Kituo kwa kweli kinahitaji kufanyiwa kazi. Mkurugenzi, simamia hichi kituo. Weka timu yako hapa usiku na mchana wafanye kazi. Hata kama kuna changamoto ya mifumo, kama kuna hela zipo za kuazima, unachukua unakuja unajenga lile pale. Mimi nikifika baada ya siku 45 kituo hakijakamilika, tutaonana wabaya. Kweli hii miaka 50 itafika hii? Kwa sababu ilitakiwa ichimbiwe ndani. Huku nje kinabaki hichi kidude hiki hapa. Si wote tunajenga bwana. Hichi kidude inabidi ndio kibaki nje kwa sababu kikijaa una uwezo wa kufungua uweze kusafisha kama ikiziba. Lakini hiyo amekuachia nje. Na hivyo ndio imekatika kabisa. Tena hii hatari kabisa. Sasa hii kumbe kimeegeshwa tu. Umeona sasa? Wewe Jimmy. Umeona sasa? Sasa hivi hela za Mheshimiwa Rais huku zinaharibika. Unajua sisi wengine bora tuseme ili mjirekebishe. Hiki cha tumejenga hata miezi 6 hakijafika. Nishaifika hapa, mnakumbuka? Nitajia leo kituo kimekamilika, watu walkway zipo na kila kitu kipo. Hii naona tatizo kubwa hapa ni usimamizi, lakini pia na changamoto. Mtu wa manunuzi ni nani? Wewe ndio wa manunuzi. Sasa mimi sihitaji sana mtengeneze vitu chini ya kiwango. Hiki kituo hakina hata miezi 8. Leo hii ndo tunashuhudia hivi. Rangi yenyewe inabanduka. Jengo hili. Vioo hivi tuliwekewa, ndugu zangu, ni vioo vilikuwa sio hivi. Ila mimi hili swala la vioo niliamua kuachana nalo kwa sababu tungesema tubadilishe na vioo, hichi kituo mpaka leo isingekuwepo. Hivi vioo havitakiwi kuweka kwenye kituo cha afya. Lakini tukasema anyway, ngoja waendelee na vioo vyao. Lakini kwa ujumla ni kwamba hichi kituo bado hakijakamilika. Ukiuliza ukamilikaji wa kituo hiki, uta round up kwenye percentage itakuwa ni 70%. 30% bado. Tusioneane haya, tuambizane ukweli kwamba kituo kitakiwa kukamilike mwezi wa 9. Leo mwezi wa 11, wiki ijayo mwezi wa 12, miezi 4, si ndivyo? Wa 9, wa 10, wa 11 mpaka mwezi wa 12, miezi 3 au mingapi? Hilo jengo lenyewe la maabara hili mnalitumia kweli? Hamlitumii kwa sababu halijakamilika. Manake hapa jengo ambalo tumesingizia tu, yani watu wamehamia tu ili hapa. Na hili lenyewe ndio hivi, bidhaa ndio hizi mnazoziona. Na linavuja, na maana yake ni kwamba inabidi lifumuliwe au sijui kuziba kwa kutumia nini. Umeona eh?
Kwa jina naitwa Gift Jafet Mbwilo. Nashukuru kwa mkuu wa mkoa kwa kupitia, kwa kuona wewe mwenyewe kwa macho mwenyewe umeshuhudia, kwa sababu si wananchi tunapokuwa tunalalamika tunashindwa pa kusema. Kwa hiyo tunashukuru mkuu wa mkoa, umeona mwenyewe kwa macho, na nadhani hii ni huduma ambayo imetoka kwa Mama Samia ili huduma ndogo ndogo tu tunapata. Sasa kwa mfano mimi hapa ni mwenye ninaendesha bodaboda, nikipata tatizo nashindwa hata pa kutibiwa haraka. Ndio mwenyewe umeona hivi, nikipata tatizo kusema niingie hospitalini kama hivi navuja. Kwa hiyo mkuu wa mkoa uangalie mwenyewe, tunakushukuru ulivyokuja. Vile vile angalia wananchi hao wanakutegemea wewe mwenyewe pamoja na viongozi wadogo wadogo hao. Na hao waliochelewesha, ikiwezekana mkuu wa mkoa wajibiwe. Umeona kwa nini? Kwa sababu hiyo hospitali Mama Samia kule anapotoa hela, anapoleta hapa, anategemea kwamba wananchi wangu wafanye nini? Wapate riziki yao ambao tayari tunapoomba sisi nani, tunapoomba misaada ili tufanye nini? Tupate riziki ambayo tuwe tunajitegemea. Sasa kwa hali hii tunavyoumia hivi, mkuu wa mkoa mwenyewe unashuhudia kwa macho yako. Angalia mwenyewe ulivyokuja, angalia mwenyewe mazingira haya. Umeona? Ukiangalia mazingira yametoka kuetua, lakini kama ulivyoongea angetisha hata mkutano tufanye wananchi ili tuangalie. Lakini mkuu wa mkoa tunashukuru sana, Mungu akubariki na ufike salama, na ikiwezekana Mama Samia apewe hiyo taarifa ili ajue kwamba hela zake zinatumikaje. Umeona? Na hao engineer sio na msimamizi wa nani hospitali aangalie ikiwezekana, yani useme kweli. Unajua mpenzi wa Mungu, kama anavyoongea hivi wataumizwa. Basi ila kusema kweli ikiwezekana watolewe kibutu abadilishwe mwingine.
Kinachotuumiza sisi wananchi, majengo yetu kwa kweli ni mabovu. Hata ukiona taa ile pale nadhani haiko kwenye mahali sahihi. Tunachokiomba sasa hapa, mkuu wa mkoa aendelee kusisitiza hawa watu waendelee kufanya kazi vizuri. Mwisho wa siku Ikawe kama ni mfano hata kuwapa adhabu hao ambao wanafanya vibaya ili kusudi watende kazi kiufasaha.
Mimi nadhani wenzetu wa TAKUKURU wachunguze huu mradi, wajiridhishe mapokezi ya fedha, matumizi ya fedha, ununuzi wa vifaa na matumizi yake, na fedha iliyobaki, na je itamaliza hivi? Na kama kuna watu watakuwa wamemess up, tutawachukulia hatua.